Haleluya. One, two. One, two. Haleluya. Basi ni jioni njema ambayo Kristo amekuwa mwaminifu, ametupa mwaka mpya. Basi bado Yesu anabaki kuwa Kristo na Yesu anabaki kuwa Mungu hata kama tumeingia kwa mwaka mwingine. Kwa hivyo tusiseme ni nguvu zetu, tusiseme ni nguvu zetu wala elimu zetu. Usiseme ya kwamba ni kwa ajili ya biashara yako wala kwa nguvu zako, bali ni Mungu amekufanya. Basi ya kwamba tumeonana siku ya leo kwa ajili ya mwaka mpya. Kwa hivyo siku ya leo nawakaribisha kila mmoja ambaye siku ya leo Mungu amemneemesha, ameona mwaka mwingine. Kwa hivyo Yesu bado anakungoja wewe mama, Yesu bado anakuvumilia, Yesu bado anakuvumilia kijana, wewe mwanabiashara, bado Yesu anakuvumilia na ni yeye amekupa neema, umeona mwaka mwingine, sio kwa ajili ya nguvu zako. Basi na siku ya leo ya kwamba nimeleta habari njema ya Kristo ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hivyo mpita njia, wewe mwanabiashara, kila mmoja ya kwamba mimi nimekuletea tu usikie ya kwamba hii sauti ya kwamba kuna mfalme zaidi ya wafalme ambaye ni Kristo. Kwa hivyo siku ya leo ninaomba tu jioni ya leo ya kwamba ukaweze kunikubalia. Ninajua uko na mchungaji wako, ninajua kila mmoja ako na mchungaji wake, lakini siku ya leo nikubalie nikawe mchungaji wako hapa barabarani, ili tukaweze kusikia jinsi Mungu anataka ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo nikubalie tu siku ya leo niwe mchungaji wako hapa barabarani, ama niwe mchungaji wako wa barabarani, niwe ninakushauri, niwe ninakuambia ya kwamba kuna Mungu. Kwa hivyo wacha tukaweze kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ya kwamba siku ya leo tunakushukuru, tunakuinua Mfalme, na ni kwa sababu ya mahali hapa. Yesu, tunakuomba ukatakase anga ya mahali hapa na ukatakase wapita njia wale wote wanasikia sauti hii. Baba, neno lako halitaanguka chini bure, bali linaenda kuanguka masikioni mwa mwanadamu. In Jesus name we pray and believe. Amen. Basi bila kupoteza muda, jioni ya leo, bila wewe basi nakukaribisha ya kwamba tukaweze kujua neno la siku ya leo, ya kwamba jioni ya leo najua umetoka kazini, na siku ya leo basi kuna jambo Mungu ako na kusudi na wewe. Basi tutasoma Yeremia. Ninaleta neno ambalo ni Yeremia. Yeremia chapter 4. Yeremia chapter 4 verse 4. Basi neno la Mungu linasema katika Yeremia 4 mstari ni wa 4. Yeremia 4 mstari ni wa 4. Basi neno linasemaje? Jitairini. Neno linasema jitairini kwa Bwana, mkaziondoe gomvi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikawaka hata mtu asiweze kuzima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Basi neno linasema katika Yeremia, jitairini kwa Bwana mkaziondoe gomvi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto ikawaka Siweze kuzima kwa sababu ya uovu ya matendo yenu. Basi na Mungu akabariki andiko. Basi siku ya leo wale wote wanapita njiani, siku ya leo nimeleta habari njema, na tumesoma katika Yeremia ya kwamba Yeremia anaongea. Huyu ni Mungu ambaye aliongea na Yeremia ili akaweze kupeleka habari njema kule Yerusalemu, kule Yuda. Na ndio maana Yeremia anaongea, anasema, enyi watu wa Yuda, enyi watu wa Israeli, ya kwamba tahirini kwa ajili ya mgomvi ya mioyo yenu. Kwa hivyo siku ya leo huyu ni Yeremia ambaye Mungu alimtuma kule Yuda, kule Yerusalemu, ya kwamba akaenda akaambia wana wa Israeli, ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na moyo ambao ni mgumu, walikuwa na moyo ambao ni wa backsliding, na ndio maana Mungu akamtuma Yeremia akaenda Yerusalemu kule Yudea, akaambia watu wa Yuda wakatairi mioyo yao. Ni kwa sababu ya kwamba Mungu anataka mioyo zao ili mioyo zao ziwe safi. Basi kwa sababu gani Mungu alimtuma Yeremia kule Yerusalemu? Ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao ni wa kukashifu neno la Mungu. Ni kwa sababu Waisraeli walimkana Kristo, Waisraeli walikataa neno la Kristo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu walikuwa na mioyo migumu, na ndio maana hiyo mioyo bado inaendelea mpaka kwetu sisi. Na siku ya leo basi, si Yeremia anaongea, si Yeremia anaongea sasa. Saa hii nimekuletea neno, basi ni James anakuambia ya kwamba utairi moyo wako, ya kwamba Mungu anataka moyo wako. Wewe mama wa umoja, wewe mzee wa umoja, wewe mkijana wa umoja, Mungu anataka moyo wako ukaweze kutairi moyo wako. Na kutairi moyo wako ni nini? Ni kujisafisha ili ukaweze kuwa na moyo wa kutubu. Kwa hivyo siku ya leo mimi sijui ninaongea na nani, lakini tumesoma neno ambalo Mungu alimwambia Yeremia ya kwamba enenda Yerusalemu ukaambie watu wa Yerusalemu wakatairi mioyo zao, kwa sababu mioyo ya Waisraeli ilikuwa ni moyo migumu. Na ndio maana siku ya leo hata hapa Umoja kuna vijana, kuna wazee, kuna wamama ambao sasa mioyo yao ni migumu kama wana wa Israeli. Na ndio maana mimi nakujanga hapa Beni ili kila wakati nikukumbushe kuna jehanamu, ili kila siku nikukumbushe kuna mbinguni. Kwa hivyo nami nimekuja kukwambia wewe mwanabiashara wa Umoja ya kwamba siku ya leo, mama wa Umoja, ya kwamba siku ya leo wewe kijana wa Umoja, ya kwamba tairi moyo wako, na kutairi moyo wako ni kutubu dhambi zako. Dhambi zako ndio Mungu anahitaji. Dhambi zako ndio Mungu anahitaji ukaweze kutubu kwa ajili ya moyo wako. Dhambi za moyo wako. Moyo wako umebeba nani? Moyo wako je, umeweka nani? Moyo wako unamwabudu nani wewe mpita njia? Moyo wako unamwabudu nani wewe mzee? Moyo wako uko na nani ndani ya moyo wako? Siku nyingine nilisema Mungu hataki shida. Mungu hataki kifua. Mama, unaweza kuwa wewe ndio size 8 wa Umoja hii. Kijana, unaweza kuwa wewe unainuanga machuma ya kwamba wewe ndio umejaza umeunga wa area hii, lakini Mungu hataki figa. Mungu hataki kifua. Mungu anataka basi moyo wako ukatairi moyo wako, ukatubu dhambi ya moyo wako. Na ndio maana siku ya leo basi ninazungumza na watu wa Umoja, Nikuambia ya kwamba hatutachoka kuwatangazia habari njema ya kukaa kurudi kwa Kristo, habari njema ya Kristo. Na ndio maana ya kwamba ninakwambia ya kwamba moyo wako ndio wa dhamana mbele za Kristo, moyo wako ndio wa dhamana mbele za Mungu. Kwa hivyo siku ya leo jichunguze, moyo wako umebeba nani? Moyo wako uko na Mungu mgani? Moyo wako umebeba nani? Labda umebeba kamote, labda umebeba mchawi, labda wewe unaabudu waganga, labda wewe unaabudu chumvi, labda ndani ya moyo wako wewe unaabudu mafuta. Basi siku ya leo nimekuletea habari njema ya kwamba tairi kwa ajili ya moyo wako, maana moyo wako ndio wa dhamana na moyo wako ndio utaenda mbinguni. Huu mwili utabaki hapa, huu mwili hautaenda mbinguni, huu mwili utabaki hapa hapa. Na ndio maana siku ya leo basi nimekuja kukwambia ya kwamba ukatairi moyo wako, ukatubu dhambi kwa ajili ya moyo wako. Ni kwa sababu Mungu anataka moyo wako uwe msafi. Mungu anataka ukaweze kutubu dhambi ya moyo wako ili ukaweze kwenda mbinguni ukiwa na moyo ambayo umetubu. Kule tumesoma neno, Yeremia alitumwa kule Yerusalemu. Yeremia akaambia watu, ende waambie watu wa Yerusalemu, watu wa Yuda, ili wakaweze kutairi, ili wakaweze kutairi gomvi za mioyo yao. Ni kwa sababu mioyo yao ilikuwa mioyo migumu. Nami nimekuja kwa watu wa umoja, ninawaambia ya kwamba tairi moyo wako, moyo wako, tubu dhambi ya moyo wako. Labda ndani ya moyo wako kuna tamaa, labda ndani ya moyo wako kuna giza, labda ndani ya moyo wako unatamani mzee wenyewe, unatamani mke wenyewe. Basi moyo wako, basi siku ya leo tubu, tairi kwa ajili ya moyo wako. Na ndio maana neno linasema ya kwamba moyo wa mwanadamu umejaa kuficha. That is Jeremiah 17 verse 10, ya kwamba moyo wa mwanadamu umejaa kuficha. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu siku ya leo umejaa kuficha, na ndio maana siku ya leo basi, siku ya leo nakwambia tubu dhambi ya moyo wako, tubu dhambi ya moyo wako. Mungu hataki figa, Mungu hataki kifua, Mungu anataka moyo wako, na moyo wako ndio wa dhamana sana. Na siku ya leo ndio maana nimekuja kukwambia linda moyo wako kuliko vitu vingine zote. Hivyo ndio Biblia inasema. Biblia inasema katika Proverbs 4:23, linda moyo wako kuliko vitu vingine zote, maana moyo wako ndio wa dhamana mbele za Mungu. Moyo wako, nimekuja kuambia mwanadamu unayepita njiani, moyo wako, nimekuja kukuambia kwamba moyo wako ndio Mungu anahitaji. Huu mwili ni chakula cha mchwa, huu mwili utabaki hapa hapa na utakuliwa na mchwa, lakini siku ya leo moyo wako ndio Mungu anangojea ufanye kauli ya kumwabudu na kujitakasa. Basi siku ya leo mimi sijui moyo wako uko na nani. Mimi sijui kama uko na moyo mgumu. Jinsi wana wa Israeli walikuwa na moyo mgumu, hawakutambua Kristo, hawakutaka mambo ya Mungu. Lakini siku ya leo ndio maana kila wakati, kila saa utakuwa ukihubiriwa ya kwamba kuna neno ambalo linasema katika Proverbs 4:23, linda moyo wako kuliko vitu vingine zote, kwa maana ndiko chemchemi ya uzima inakaa. Na Yesu mwenyewe alisema, ukisoma Matthew 6:21, ya kwamba mahali hazina yako iko Hapo ndipo moyo wako utawekwa. Hapo ndipo moyo wako utawekwa, mahali hazina yako iko, hapo ndipo moyo wako utawekwa. Labda hazina yako iko kwa mzee wenyewe, labda hazina yako iko kwa manabii wazee, labda hazina yako iko kwa waganga, labda hazina yako iko kwa wachawi. Basi moyo wako utawekwa mahali pale, mahali hazina yako iko. Siku ya leo nimekuja kuzungumza na moyo wa mwanadamu ili watu wakaweze kujua ya kwamba moyo wako ndio wa thamani. Basi mimi ninamaliza kuhubiri, labda uko mahali hapa haujai kiri Yesu Kristo ni Mwokozi ndani ya moyo wako, basi bado nafasi iko mwaka huu, bado nafasi iko ya Yesu. Yesu anakuvumilia mzee, Yesu anakuvumilia mwanabiashara, wewe mlevi, Yesu anavumilia moyo wako. Wewe kijana, bado Yesu anakuvumilia na anakupenda. Kwa hivyo siku ya leo moyo wako ndio wa thamani. Na basi kama hakuna mtu wa kuokoka, kama hakuna mtu wa kuokoka, mimi sitadaiwa hiyo damu, maana mimi nitasema tu nilihubiri na nikaitisha watu wa kuokoka. Lakini sasa kumbuka, siku zitafika ambako siku hiyo watu ambao wako na mioyo migumu basi watakumbushwa hii sauti, wakiambiwa ya kwamba kwa nini hukuokoka, basi na wewe hakuna sababu utatoa. Utakumbushwa siku ya leo saa 12 kuna kama mahubiri kalikuja pale Umoja kakakuhubiria. Basi mimi nimemaliza. Barikiweni sana katika jina la Yesu.